Na mtazamaji, shukran kwa kuchagua taarifa zetu za Darubini Wikendi Jumapili hii ya leo. Mimi ni Teka Mchemenza, wa ishara ni Lucy Mwaura. Mtazamaji, karibu tuende nalo. Tuanze kwa taarifa za msururu wa kampeni za siasa ambapo mgombeaji urais wa muungano wa Kenya Kwanza William Ruto ametoa wito kwa watu wa kaunti ya Meru kuunga mkono azma yake ili wanufaike na shilingi bilioni 250 zitakazotengwa ili kuimarisha sekta ya kilimo chini ya uongozi wake iwapo atashinda kiti cha urais mwezi Agosti mwaka huu. Akizungumza katika eneo la Igembe, Ruto amesema haja yake ni kuona Wakenya wakinufaika na jasho lao na kwamba analenga kubadilisha maisha ya Wakenya walio wengi ambao wanakabiliwa na changamoto ya kumudu mahitaji yao ya kimsingi. Mwanahabari wetu Bentroy Njue anatukunjulia jamvi la Darubini Wikendi jioni hii ya leo.
Naibu Rais William Ruto aliongoza kikosi chake kwa kampeni siku ya pili katika kaunti ya Meru. Kikosi hicho kimesema ajenda yao ili kuwezesha Kenya kujitosheleza kwa chakula na kwamba wakazi watanufaika pakubwa kutokana na shilingi bilioni 250 zitakazotengewa sekta ya kilimo, hatua ambayo itapunguza gharama ya maisha.
Juzi tulitoa mpango katika manifesto yetu, mpango ambayo itapatia vijana wetu hawa ajira, mpango ambayo itawezesha kila mkulima apate mapato ya sawasawa.
Ruto alitetea sifa yake ya maendeleo akiwa naibu rais, akisema awamu ya kwanza ya serikali ya sasa ilitekeleza mengi.
Angalia track record yetu. Wakati nilikuwa na mshauri Rais Uhuru Kenyatta, tumejenga reli kilomita 700, tumejenga barabara kilomita 10,000, tumeunganisha stima watu milioni 8,800,000.
Viongozi walioandamana naye akiwemo mgombea mwenza wake Rigathi Gachagua waliisifu manifesto ya Kenya Kwanza, wakisema itatatua changamoto nyingi zinazokabili taifa hili.
Ningetaka kuambia wale maprofesa wanaongea kwa runinga kusema ati manifesto ya William Ruto iko na mambo mingi sana ndani. Lazima iko na mambo mingi ndani kwa sababu hiyo ni maoni ya Wakenya. Tumezunguka na Wakenya wametoa maoni iliyo pale ndani, na hatungekuwa na pahali ingine ya kupeleka hiyo matakwa ya Wakenya.
Kama ni maneno ya kupunguza unga bei, kupunguza shilingi 2 hiyo ni kutukana Wakenya. Apeleke, kwa sababu yeye ni waziri, ako na mamlaka, apeleke bei chini.
We cannot go wrong with William Samoei Ruto as the president of this country.
Msilazimishwe kupigia mtu ambao hamtaki. Tunaomba kura yenu.
Na rais ambaye atajali maslahi ya mwananchi mahali ambapo tunafanya bottom up.
Kwa upande mwingine, kiongozi wa chama cha ANC Musalia Mudavadi aliongoza kampeni yake katika maeneo ya magharibi ya nchi katika kaunti ya Kakamega, huku alitoa wito kwa wakazi kuwachagua huku akiahidi kuboresha uchumi.
Tulisimama tukaona kile kinasumbua Wakenya ni uchumi. Maisha yamekuwa magumu zaidi, na hawa ambao wako pale wanachezea Wakenya, wanataka watupatie vibaraka ili wazidi kutunyanyasa. Hatuwezi tukakubali.
Ukitaka kukua watu wa kubadilisha maisha yenu, mjue kura ambayo mnaenda kupiga ni kura ambayo inaenda kubainisha kati ya bei ya bidhaa kurudi chini ama bei ya bidhaa kuendelea kupanda juu.
Bentroy Njue, Darubini Wikendi.